It's another day leo ndani ya Trending Vibe. Basi ngoja tuje tuzungumze na Diva ili tuweze kujua. Diva, jana ulipendeza sana of course, eh? Mimi nataka nijue umenunua shilingi ngapi hilo gauni?
Nikiwaambia hii gauni 1 million.
1 million.
1 million. Kama mtu ana serious, nendeni Beauty by Point. I even have a receipt. This one is the receipt. Yeah, nimelinunua leo, jana nililiweka cause nilikuwa na option ya other nguo.
Umenunuliwa na nani?
Beauty by Point nimenunua mwenyewe. I make sure hii hosting tonight inakuwa one of the best hosting ever because these people are from South Africa. And walivyokuja niambia wafanya sana research ya who is the best female in Tanzania, wakaambiwa Diva ndio mji anatingisha, ushaelewa eh? Eh. Alafu na akili lugha inapanda, so I'm like, huh?
Wanaita king.
Sana. So tonight we're gonna do fluently English in there.
Nini utofauti wa nyingine mpaka hii ikauzwa milioni 1?
I think Beauty by Point wana sababu yao why. But when I went there, like it's more like ni wale ambao wanauzia nguo za Miss Tanzania, I think, or corporate events au magauni ya harusi. Ndio sana nimeona pale vitu vilivyojaa. Na kama mtu anabisha aende, receipt nayo.
Na wigi labda
Hii wigi ni 350,000. Yes, this is a small wig.
Oh, okay. Wigi ni 350,000. Sawa Diva, lakini mbona inasemekana kwamba wewe huna mawigi na mawigi yako yanakuwaga ya hovyo? Hebu tuambie una pesa ngapi za wigi?
Yeah, hata 50 zinafika. Na wigi afu zinafanana fanana fanana. Na wigi nyingi kuliko sufuria za kupikia.
Sio zile za kupiga hivi ambazo
No, not really. You can try. Yeah. No fake zone, baby, levels.
Okay Diva, lakini hebu tuambie kuhusiana na miwani kwa sababu tumeona wewe ni unapenda sana kuvaa miwani. Nini hasa ambacho unaficha? Kwa sababu kuna watu wanadhani labda Diva kuna vitu ambavyo amekuwa akivificha mule kwenye ile miwani. Hebu tuambie, nini siri ya miwani na una miwani mingapi?
Nyingi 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 na miwani nyingi kwa sababu pia mimi na matatizo ya macho.
Okay.
So mwanga kama hivi ukinipiga nikiangalia naumia. Kwa mostly toka na miaka 13 navaa miwani nyeusi. As a fashion, as a swag, but as, you know, a diva.
Okay. So hopefully mmemsikia Diva amezungumza, ametoa ufafanuzi juu ya mawigi, juu ya miwani, juu ya nguo na kila kitu. Diva juzi kwenye Instagram yake aliweza kuandika kwamba sasa hivi ameamua kurudi tena katika fashion, kununua vitu kwa wale watu wakubwa kama ambavyo alikuwa anafanya zamani. Hii inaonyesha kwamba hapa katikati Diva aliacha kununua vitu vya gharama na pengine sasa hivi amepata hela nyingi sana mpaka kuweza kununua vitu vya thamani kiasi hiki. Anasema kwamba wakati anataka kununua gauni lake hili, mume wake kidogo alikuwa na ile sitaki nataka bwana utanunuaje gauni milioni 1 na nini, lakini mwisho wa siku akakubali. Jamani, gauni la milioni 1 ndio hilo mmeliona. Sijajua hasa lina kitu gani, pengine ni brand ama nini, lakini habari ndio hiyo jamani, amenunua gauni milioni 1. Kumekuwa na maneno mengi kwamba Diva hana wigs. Amekuwa akirudia rudia wigi hizo hizo, anazo mbili, mpaka kwenye harusi amerudia wigi na nini. Sasa siku ya leo umemsikia jibu lake hapo, amelitoa yeye mwenyewe kwamba hiyo wig anayo mengi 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 mengi, karibia 50 na yanafanana. Hivi kwa wewe ulivyotazama unafikiri ni kweli? Ukiangalia wigs za Diva ni kweli ziko tofauti tofauti ama tumepigwa changa la macho jamani? Vipi kuhusiana na miwani? Unafikiri ni kwa sababu ya macho ama na kitu kingine anakificha? Mimi siwezi kujua, ila wewe drop comment yako hapo afu tuambie. Unafikiri hii ni sawa kweli? Na hii wigi unavyoiona kwa mtazamo wako tu wa mbali mbali ni 350,000? Okay, tufanye ni 350,000. Ni kweli anayo mengi? Mi kwa mtazamo wangu siwezi kuzungumza lolote, lakini kubwa mimi nataka wewe mtazamo wako ndio uzungumze hapa. Trisha, hasimu wake namba 1, ameweza kuzungumza na yeye pia kwenye Instagram wakati wanatupiana vijembe na kusema kwamba Diva hana mawigi. Trisha alichokifanya, alichukua mawigi yake yote kabatini akayamwaga kitandani na kuanza kuzungumza kwamba yeye anagawa mawigi kwa sababu kuna watu wanavaa mawigi yaliyokomaa. Trisha amekuwa akimposti yule Mama Ima, nafikiri watu wengi tunamjua eh? Ehe. Amekuwa akimposti mara nyingi na kusema, na kumfananisha na Diva kutokana kwamba yule Mama Ima ana ndevu na anavaa mawigi yaliyokomaa. Hii kwa upande wako pia imekaaje? Mimi kwa upande wangu sijui, nataka kusikia kutoka kwako.
By the way, sasa hivi Diva ndio amekuwa mwanadada ambaye yuko top in town. Yani kila kona ukipita lazima usikie Diva anazungumziwa, na hii sio kwa sababu ni famous sana, lakini ni kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Sio kitu rahisi, si kitu easy mtu kuolewa na mganga, sio kitu chepesi mtu kuolewa na mtu ambaye watu walikuwa hawadhani kwamba siku moja atakuja kuolewa naye. Na hiki ndio kitu ambacho kimefanya Diva sasa hivi akae kwenye midomo ya watu sana. The last video mwenyewe amezungumza na kusema kwamba baada ya Diamond Platnumz anafuatia Diva kwa ufamous na umaarufu hapa nchini Tanzania. Hivyo ndivyo Diva mwenyewe alivyozungumza. Huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu tukizungumzia watu mafamous kuna watu wengi sana, kuna kina Wema Sepetu, kina Zuchu, kina Nandy, kina Billnass, kina nani, kuna watu ambao wanafanya vitu vinawafanya wao wawe mafamous, eh? Lakini Diva amesema baada ya Diamond Platnumz anayefuatia kwa famous ni yeye. So hapa amewakalisha watu wote. Hii ni kwa mtazamo wake yeye mwenyewe. Sasa nini kinachompatia famous Diva? Mimi na wewe sote hatujui jamani, eh? Lakini mimi kwa utafiti wangu mdogo naona kabisa kwamba hiki kitu ambacho amekifanya Diva mwaka huu ndio kitu ambacho kimeweza kumpatia umaarufu wa hali ya juu baada ya kuolewa na mganga. Kisha mganga watu hawakutegemea kama the way alivyo vile atakuja kuoa mtu kama Diva. Diva ambaye alikuwa anasema anataka kuolewa na tajiri ampatie mahali milioni 500, mwisho wa siku ameolewa na kitabu. So hiyo ndio kitu ambayo imesababisha Diva awe famous, kwa sababu watu yani hawaamini, wanakaa kwenye vilinge na vijiwe huko wanaanza kubishana, hey, Diva kweli ameolewa na milioni 500 ama ameolewa na nini? Wanakuja kugundua kwamba Diva ameolewa na kitabu. So hapo lazima atapata kuzungumziwa, lazima atapata kukaa katika midomo ya watu. So hiyo ndio imempa faida. Unaambiwa chenye hasara bwana hakikosi faida. Lakini pia katika swala zima la yeye kusema kwamba yeye ni famous baada ya Diamond, hiyo posti aliyoiposti amefunga comment baada ya watu kutaka akajua tu kwamba kitakachofuata hapa ni kupigwa mawe. Kwa hiyo alichoamua ni kufunga comment. Katika picha zake zote ambazo ameposti ili gauni na akaandika amenunua milioni 1, amefunga comment. Na hii pengine ni kutokana na kurushiwa mawe sana, maneno mengi sana, kaona hey, isiwe tabu, akazima comment na maisha yake yanaendelea. Kingine, Diva amegoma kabisa kumzungumzia Mange Kimambi ambaye siku za hivi karibuni amekuwa akimwandama sana, na anachosema ni kwamba yeye hataki kumpa kiki mtu yeyote yule, yeye she's a star. Lakini pia amesema kwamba watu ndugu zake hawa kina Trisha na nani, tangu yeye aolewe na Abdulrazak wamekuwa akimtafuta sana, na mwisho wa siku akaja kugundua kwamba kumbe wanatafuta attention kupitia yeye ili wafanye mambo yao yaweze kwenda. So from there on akaamua kukaa kimya kabisa, hataki kuzungumzia ndugu yeyote, hataki kuzungumzia mtu yeyote ambaye hana tija kwenye maisha yake. Na huyo akazungumzia kwamba Mange Kimambi kama anaendelea kumwandika muandike tu, amtag ili aweze kupata followers, lakini swala la yeye kujibu chochote kuhusiana na Mange Kimambi, Diva the Boss amekataa kwa 100% kwa sababu she knows what she doing, na amesema kwamba yeye ana akili nyingi, Kiingereza kinapanda, so she's the best, na msimchukulie poa na kumfananisha na watu wengine ambao yeye anaona kwake wako low class. Yeye sasa hivi yuko daraja la juu bwana, ameshajigundua kwamba ni superstar mkubwa baada ya Diamond ni yeye hapa Tanzania. So sijui kama kuna watu ambao wanamjua Diva huko mitaani. Mimi naamini watu wa Instagram sawa tunamjua, lakini vipi kuhusiana na mitaani? Vipi kuhusiana na watu wa mbali wa mikoani na wapi ambao pengine hawana Instagram? Je, wanamjua Diva? Diamond Platnumz huenda ikawa anafahamika kwa sababu nyimbo zake zinapigwa. Vipi kuhusiana na Diva? Hawa watu wote wa mikoani wa wapi huko wanasikiliza kipindi cha Lavidavi kweli kusema labda watamjua Diva? Anyway, ni vizuri sana mtu kujipa energy na ku make sure kwamba unakuwa na vision kubwa hata kama bado hujafikia malengo yako, lakini unaamini kwamba uko sehemu fulani. Hiyo pia ni nzuri. So congratulations to her kwa kujiamini. Mimi nampenda sana Diva. Mnaonitukana jamani. No, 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 no. Mimi nampenda Diva and napenda anachokifanya, napenda kila kitu kuhusiana na yeye. Of course leo ametuchana bwana, anasema kwamba bila yeye hatuwezi kuposti content zetu zikaenda, japokuwa sio kweli. Of course tunaposti kila kitu, lakini yeye kwa sababu sasa hivi ndo ameamua kutafuta attention na trend, ndio maana tunamzungumzia, ndio maana anakaa hapo kwenye headlines, ndio maana yupo sana kwenye channels zetu. So mimi sina la ziada na nawatakia kila la heri, namtakia kila la heri Diva katika maisha yake ya ndoa. Tukutane tena next time. Bye bye.